Na mtoto wa kike wakazi wa mtaa wa Muungano jijini Dodoma wameuawa baada ya kufanyiwa vitendo vya ukatili na watu wasiojulikana usiku wa kuamkia leo Septemba 6, 2024. Waliouawa ni Mwamvita Mwakibasi mwenye umri wa miaka 33 na binti yake Salma Ramadhani mwenye umri wa miaka 13, mwanafunzi wa darasa la sita katika shule ya msingi Mkonze jijini Dodoma. Dada wa marehemu Pendo Mwakibasi ameeleza kuwa alipigiwa simu na mama yao mzazi kutoka Mbeya saa 8 kamili usiku wa kuamkia leo, akiambiwa kuwa mdogo wake amevamiwa nyumbani kwake. Alipofika nyumbani hapo aliwakuta mdogo wake na mtoto wake wakiwa katika hali mbaya, wakitokwa damu sehemu mbalimbali za miili yao na wakiwa hawawezi kuongea. Amesema waliwapeleka hospitali lakini alihisi mdogo wake tayari alikuwa amefariki. Salma aliwekewa oksijeni na dripu, lakini baadaye wote wawili walifariki dunia. Mkuu wa polisi wilaya ya Dodoma Daniel Dendarugaho amewataka wananchi kuwa wavumilivu wakati uchunguzi ukiendelea.
Hatutaki kitu, tunataka hip hop. Kitawakuta kitu tusipopata hip hop.
Mausha Prasta na wanaye kwenye Drop Bars Kitaa.
VOT Media, bonge la blandi.
Ya kochora iliniona utasema nini hapo nikitoka hapa twende tukale pia unyamwezi.
Kila Jumapili kuanzia saa 9 kamili jioni, Nyegezi Kona wilayani Nyamagana jijini Mwanza.
Kwa sababu ni Drop Bars Kitaa imeletwa na VOT Media kwa kushirikiana na Mama Sabrina Fashion. Alafu mimi ndo Rasta Maushapo nimefuga nywele.